Nenda ukaniitie babako mdogo Amos kule namhitaji.
Sasa baba, mimi niko na homework pale nataka kufanya.
Uko na homework ndio nakutuma uwe hutaweza kwenda kuniitia.
Asivyo baba.
Nenda saa hii, nenda saa hii, nimekutuma na niwende. Nakwambia nimekutuma nenda.
Sina mkoba, alafu vitabu havitoshi, sina bagi, sina kalamu. Sasa nitaenda vipi huko shule?
Na kesi hizi zote mnaniletea, kwani hapa ni kotini? Ni hapa ni mahakamani?
Hapana.
Mbona tangu kulipokucha kila anayetokezea ananiletea kesi yake?
Sio hivyo baba, lakini jukumu lako. Sasa nataka nani atufanyie?
Shida iko wapi lakini?
Unataka niwasikie vipi?
Sasa watoto
Unataka niwasikie vipi? Nimekwambia achana na mimi niende kazini.
wana mahitaji ya vitabu.
Niache niende kazini.
Watoto wamefukuzwa shule, wamekosa karo za kwenda shule, chakula hatuna, tunalala njaa. Sasa kusema kweli, hapo mimi mchungaji nimechoka, nimechoka kabisa.
Heri mimi nimeacha shule kidogo kutafuta tafuta vibarua ili nikusaidia hata wewe.
Kumbuka kusoma ni muhimu.
Kusoma mimi naona si muhimu tena kwa sababu angalia baba aliondoka, hakuna chochote ambacho anatuhudumia sasa hivi. Mimi kusoma mimi nimeacha. Alafu wewe uendelea kusoma, si unataka kuwa daktari? Hawezi kuwa daktari. Si unataka kuwa daktari wewe?
Usiseme hivyo.
Endelea kusoma.
Haya, ni maisha yako haya.
Ana majuma matatu hujamuona shuleni?
Ndiyo. Sasa niambie, mgonjwa ama nini kinamsumbua?
Hapa umenishangaza mwalimu. Manake yeye ana majuma matatu kila siku yavaa sare akienda shuleni. Kila asubuhi.
Basi onyesha mtoto wako kuna mahali anaenda.
Vipi Keli? Poa, vipi niambie?
Fresh. Endelea endelea.
Kabisa, nimefika fika mbali kidogo hapa.
Kwani nimekuja tufanye zile homework za jana sababu kama kuna mali za mchanganyiko kidogo.
Kweli na unajua yule mwalimu kule kama hutamaliza ni shida ajabu. Kama hii hapa.
Kevin, Kevin.
Naam baba.
Nenda ukaniitie babako mdogo Amos kule namhitaji.
Sasa baba, mimi niko na homework pale nataka kufanya.
Uko na homework ndio nakutuma uwe hutaweza kwenda kuniitia.
Asivyo baba,
Nenda saa hii, nenda saa hii, nimekutuma na niwende.
asivyo baba, mwalimu alisema jana kama hatutaenda.
Nenda ukaniitia ankoli yako, nimekutuma.
Hassan, mambo gani hayo? Mimi nataka nifanye homework pale.
Nenda ukaniitia ankoli yako, saa hii namhitaji hapa.
Sasa baba, ni mambo gani hayo?
Mambo gani?
Baba.
Kwani kusoma ndio utakula?
Sasa mimi nataka nisome.
Nakwambia nimekutuma nenda.
Kuna nini? Mbona nakuona siku hizi umebadilika?
Nimebadilika.
Ndio.
Mimi nimebadilika.
Nakuona umebadilika. Hukuwa hivyo bwanangu, wewe ulikuwa ni mtu mzuri. Kulala na njaa kwetu sisi hata tulikuwa hatujui kama njaa ni nini. Lakini siku hizi umebadilika kabisa. Sikuoni kuwa unachukua zile hatua zako za zamani.
Siku hizi nimebadilika.
Ndio.
Lakini unaniangalia vizuri kweli? Hebu niangalie kama nimebadilika. Niangalie. Nimebadilika wapi? Ni wapi nimebadilika? Unaniangalia vizuri kweli mke wangu?
Baba Kekeli, mbona hivyo siku hizi? Mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani kila kitu ninachojaribu kukuambia lakini wewe ni kama hunielewi.
Baba, mimi sina viatu, sina mkoba, alafu vitabu havitoshi, sina bagi, sina kalamu. Sasa nitaenda vipi huko shule?
Mimi pia baba, angalia. Sina mshipi, nahitaji mshipi. Suruali yangu imekatika. Sina vitabu, sina kalamu, viatu pia sina, mkoba, kitabu ni kimoja. Sasa shuleni tunatakikana vitabu na hatuna. Tutafanya nini sasa?
Na kesi hizi zote mnaniletea, kwani hapa ni kotini? Ni hapa ni mahakamani?
Hapana.
Mbona tangu kulipokucha kila anayetokezea ananiletea kesi yake?
Sio hivyo baba, lakini jukumu lako. Sasa wataka nani atufanyie?
Eh? Ni kesi gani zinaniletea? Nendeni shule, kwani ni mavazi anasoma ama ni nyinyi mnasoma?
Baba Kekeli, mbona watoto unawajibu hivyo lakini? Si hao watoto wamekuomba vitu ambavyo wanahitaji navyo.
Sasa baba, nitaenda vipi shule nikiwa hali hii?
Si unaenda kwa miguu yako? Ama nguo ndo zinatembea?
Hapana.
Msiniletee shida. Inayoshika ni akili ama ni vitabu? Eh? Hebu nendeni shule, mnaniletea shida. Mimi hata acheni niende zangu kazini.
Ah, Baba Kekeli, mbona sasa hivyo? Hao watoto mbona unawajibu hivyo lakini? Ha? Mbona Baba Kekeli unafanya hivyo? Mimi mbona nashindwa kukuelewa Baba Kekeli.
Nakwambia usiniletee shida.
Shida iko wapi lakini?
Unataka niwasikie vipi?
Sasa watoto wanahitaji, wana mahitaji ya vitabu.
Unataka niwasikie vipi? Nimekwambia achana na mimi niende kazini. Niache niende kazini.
Wamekwambia hata vitabu hawana, halafu wewe ndio unapata kuenda.
Si vitabu vinasoma, hao ndio wanasoma. Akili zao ziwe makini.
Mama, tena umepika?
Naam,
Mimi si njaa.
bado sijapika mwanangu,
Kwa nini? Sasa tumeshinda tena tulale.
kwa sababu bado sijapata chakula.
Sasa hivi tulale tena na njaa.
Msijali, naenda kuwatafutia, mtakula tu, msiwe na shida.
Saa ngapi mama, na tuna njaa tangu jana hatujakula mpaka sasa hivi.
Mi bado nawatafutia wanangu, kwa hivyo msivunjike moyo.
Sikuwa tusivunjike moyo mama. Si hatuwezi kulala na njaa.
Mimi bado nawatafutia, msife moyo kabisa. Hata kama mnaona jua limefika saa 10, lakini msiwe na wasiwasi, lazima mtakula tu. Mimi bado nawahangaikia, maanake hata pia mimi nimeenda kutafuta, lakini bado sijafaulu. Lakini nyinyi msife moyo, mtakula tu, Mungu ni mkubwa. Nyinyi tuendelee tu kumtumainia Mungu.
Tutakula nini mama? Tutakula nini?
Kumbuka mama, tumeenda asubuhi bila chakula shuleni. Tukashinda tena saa hii tulale tena. Si vizuri lakini.
Ni kweli naelewa mtoto wangu, naelewa kabisa chenye mnapitia, lakini usivunjike moyo mamangu, usivunjike moyo kabisa. We amini Mungu tu, tutakula.
Basi kama ni
Lakini kumbuka mama, si hatuwezi kulala na njaa. Tumeshinda tena tulale.
Ni kweli mwanangu, nakuelewa, nakuelewa kabisa chenye unapitia, lakini hilo si jambo la kuwa wewe uvunjike moyo hata katika masomo yako. We uendelee vizuri na kusoma tena, Mungu atatusaidia hivyo hivyo, utatoka mtoto wangu.
Si njaa. Sasa tutalalaje na njaa sasa mama?
Nakuelewa mtoto wangu, lakini mimi nimejaribu kutafuta mpaka sasa hivi bado sijawahi, lakini usife moyo kabisa, utapata chakula. Haya maisha tutatoka tu katika hizi hali. Kwa hivyo hizi ni changamoto tu ndogo ndogo, kwa hivyo si vitu vya kwamba vikuvunje moyo. Uendelee kujitia moyo na kumtumainia Mungu.
Lakini mama, kumbuka tumeshinda na njaa. Tumeenda na njaa toka asubuhi, tumeenda shule na njaa. Tena sasa tulale tena na njaa.
Ni kweli wanangu, mimi nawaelewa kabisa, nawaelewa, lakini hilo si jambo la kuwa wewe hata usifanye bidii katika masomo. Mtakula watoto wangu, msife moyo, kila kitu tumwachieni Mungu. Mungu ndiye anayeweza yote hayo.
Tumwachie Mungu, lakini mama hata kwa chakula pia.
Ndiyo, tuendelee kumtumainia Mungu.
sasa mama, shida hii mpaka lini? Kwani baba alienda wapi? Alikosea nini kwani mpaka akaondoka?
Babako mimi aliondoka hapa hata sijui alienda wapi. Manake alipoondoka hapa hata kuniaga hakuniaga watoto wangu. Sijajua hata mimi huko ambako alienda, sijui kabisa yani. Sasa mimi ningefanya nini mtoto wangu? Ningefanyaje?
Lakini mama, maisha haya yanachosha.
Ni kweli mimi nakuelewa kabisa na najua katika hizi hali unaziona ngumu, lakini usijali.
Sasa tutabakije na njaa?